Jina langu ni Victoria Mabuba, ni mjasiriamali na mtaalamu wa rasilimali watu ama professional ni HR kwa miaka kama 13. Yeah, na ni coach wa masuala ya career. Yeah.
Career Talks na Washikaji.
Hey everyone, my name is Carlton and you're watching, listening to Career Talks na Washikaji. Niko na mwanangu And as you heard, leo tuko na Victoria, mtaalamu wa HR for 13 years now.
I'm Salim.
So tutaongelea about how to start your career and how to build na kupata kazi and all that. So stay tuned. Vicky, mambo vipi?
Poa sana.
How's everything?
Very good.
That is nice.
Yeah.
So leo tutaongelea exploring different university roles na careers. Before the interview started, tulikuwa tunaongelea kuhusu sasa hivi kuamini sana kwenye talents na vitu kama hivyo. Naomba sasa tu put up in the camera tuelezee, like, why do you think university sasa hivi sio tena dili, but investing in career, I mean talents na passion ya mtu ambaye anachokitaka ndio dili? Yeah.
Okay, sa sidhani kama nitakuwa niseme kwamba sio dili. Kuna watu wanaweza kanipiga mawe. So ni deal still, lakini sio, yani vitu vimebadilika. Yeah, kwa hiyo zamani wazazi wetu wanatuambia upate degree, upate degree. Lakini sasa hivi soko la ajira ndo lina determine what you need. Unataka nini au soko linatakiwa linahitaji nini ambacho pia unatakiwa ukipate. Ingawa watu wengi bado tuko kwenye ile traditional way ya kwamba babangu kaniambia niwe daktari kama yeye, au niwe engineer. Lakini soko la ajira liko tofauti. Yeah, kwa hiyo ndo watu wanasema labda sio deal sana kukomaa kwamba lazima niende university ndo nianze kutafuta kazi. Kuna namna you can get some skills, ama kama una kipaji unakijua au wazazi wako wamekijua mapema, ukaingia kwenye kipaji chako mapema tu, ukaanza kula maisha na kuwapa watu wengine maisha.
Salim, wewe unaonaje kuhusu hii?
I mean, yeah, ameongea point yani. Na nimesema nafurahi kuona wazazi wa namna hii pia wapo wanaamini kwenye hichi kitu kwamba mwanangu akitaka bana, mama mimi nataka kuja kuwa mwanamuziki labda, anamsupport, umeelewa? Mama mimi nataka kuja kuwa football player, anamsupport, kwamba tukisema kwamba kila mtu sijui aende kuja kuwa engineer, kila mtu aje kuja kuwa daktari, mwisho wa siku ndio hivyo unakuta graduates ni wengi afu kazi ni chache, sio, umeelewa? Kwa hiyo tufanye tu decentralize hivyo vitu kwamba sio kila mtu aende sehemu moja, kwamba watu waende sehemu tofauti tofauti ili kila mtu akapate maokoto.
Okay, hapo hapo mimi na swali kwamba kwa mfano, let's say, unajua sio kila mtu atafanikiwa kwenye career ambayo kama hiyo, kama nataka kuwa mchezaji mpira. Haimaanishi kwamba nikisema nakuwa mchezaji mpira wazazi wangu wakanisupport nitafanikiwa kwenye hilo swala. What steps do you think ni muhimu sana mtu afuate au achukue ili ahakikishe ana succeed kwenye either talent yake au kama sawa ataenda shule but ata succeed pia kwenye njia yake aina hiyo?
It is tricky. Na kama ulivyosema, it's not like ni barabara hiyo inaonekana. Ukitoka Dar unaenda Morogoro. It's not that way. Ndio maana kuna vitu vinaitwa mentorship, coaching, watoto wapate watu wa kuwaongoza na kuwaelekeza. Bahati mbaya sana watoto wengi hawapati opportunity. Wazazi pia hawajui wengi. Kwa hiyo wanaona tu kwamba wewe soma uwe daktari, soma uwe engineer, soma uwe mwalimu. Kwa hiyo ili upate hicho kitu lazima kuwe na hawa watu ambao watakusaidia kukuguide, kukuambia kwamba kuna watu waliowahi kufanikiwa kwa kucheza mpira, kuna watu ni musicians walisoma kidogo wakapata uelewa wa dunia na maisha, wakaenda wakafanya talents wakatoboa. Lakini pia kuna vitu, kwa mfano tukiacha talents, tukienda kwenye skills. Kwa mfano mtu anataka kuwa engineer, sijui kama labda tutaongelea baadaye, lakini mimi naamini engineer mzuri ni yule ambaye anaanza chini kwa kufanya, na hiyo labda nitaiongelea baadaye kwenye the job market na experience kazini, wale maengineer walioanza chini na waliokuja na degree, what is the difference? There is a big difference.
Mimi ningependa pia kugusia hapo kwamba yeah, ulichoongea ni kweli kwamba sio njia ambayo imenyooka, right, kwamba naongelea football kwamba sio kwamba kila mtoto ambaye ameingia kwenye academy ya football kwamba atatoboa kuja kuwa football player professionally, ila Unaangalia kwa mtoto ile passion kama anayo na kama kweli ana uwezo wa mpira mwenyewe. Kwamba tuliongea hapa kwamba kuna mtoto akopo anataka kuja kuwa daktari, alafu kiangalia kama vitu vyake haviendi kwenye udaktari, unaelewa? Unakaa unamshauri bana, sawa una passion na hichi kitu, ila kwa navyoona hautoboi, yani like let's think about something else, umeelewa? Kwamba hivyo yani mnaweza kukaa mnaongea na mkambadilisha kwamba hivyo hapa anapoenda huko atakuja kuwa depressed, sio? Umeelewa? Kwa hiyo ya mnakaa mnaongea mnabadilisha.
Na naomba niongezee hapo, na kumwambia utoboi sio kwa roho mbaya au kwa kumwonea wivu, ni kwa kufanya analysis na assessment ya uwezo wake. Umeelewa? Kwa kama mzazi unamfuatia mtoto wako kwa karibu, ndio anapenda awe daktari, lakini ukiangalia matokeo kuanzia form 1 mpaka anamaliza form 4, hiyo inayompeleka udaktari tunaijua ni masomo gani. Ukiangalia marks zake, performance yake, afu na yale ambayo yampeleki udaktari ni tofauti. Kwa hiyo kwa nini usifanye kitu ambacho unakiweza? Unajua kuna kitu unachokipenda na kitu ambacho unakiweza. Ukipata kitu ambacho unakipenda afu unakiweza, you have a very good life.
I mean, yeah, uta play part kama mzazi, like umemshauri bana, hichi kitu mimi naona kama vile akiendana na mwenendo wako. Sasa unakuta mtoto mwingine analazimisha, bana, mimi nataka hichi hichi, nataka hichi hichi hichi. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha, right? Kwamba una play part kwamba nalitoa ushauri. Mwisho siku haya twende, sio, unaelewa?
Lakini hapo kwenye swala la ushauri hapo, unatoa tu ushauri. Mimi naona wazazi wengi hawapo hivyo kwa sababu unakuta inauma ni hela yake ile anaitoa.
Anatoa maelezo, sio ushauri.
So mimi naonaga mostly wanakuwa wanatoa maelekezo, sio ushauri ule pale.
Nimekumbuka mimi my personal experience. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda kuwa daktari. Nilikuwa sijawaambia kabisa.
Really?
Yaani wakati niko O level nilikuwa napenda sana biology. Na darasani kwetu nilikuwa nikishindwa mimi swali, itabidi mwalimu ndo aje aseme.
Wow.
Yeah, that was it.
Wow.
Sio mwanafunzi wa kike au wa kiume, yani wakija kwangu mimi kama silijui hilo swali la biology, mwalimu au mtu wa high school wa advance.
Niko mwalimu moja kwa moja.
Lakini nilikuwa sijui hesabu. Yeah, na nilikuwa na fail, alafu mwenyewe nimejiambia nikienda high school nitapata F yangu ya hesabu naijua. Kulikuwa na some circumstance kwamba nilikuwa sisomi hesabu. Nadhani mwalimu wangu wa hesabu tulikuwa hatuelewani. Yeah, tangu form 2. Kwa hiyo kama nime drop ingawa nafanya mitihani na fail. Kwa sababu akiingia darasani mimi kama natoka. Tulikuwa tunasoma kind of a free school. Kwa hiyo nimejiwekea tu kwamba nikimaliza form 4 nitapata F yangu ya hesabu, lakini nitaenda PCB. Nikiwa PCB nitasoma ile nitafanya nitakuwa BAM kwa sababu sio tena ya lazima, ni basic applied.
Ile BAM.
Lakini ili niendelee na PCB yangu nifanye mtihani wa form 6 lazima niwe na at least D ya mathematics.
Mathematics.
Kwa hiyo nikawa nimejipanga kwamba nitaresit. So nikimaliza form 4 matokeo yametoka kama tulivyopanga. F iko pale. Kama tulivyopanga. Kwa hiyo kale ka F kangu kako pale. Alafu enzi hizo sisi tunamaliza form 4 matokeo tunaenda kwenye magazeti. Kwa hiyo matokeo yametoka, baadaye mnasubiri selection kwamba umechaguliwa kwenda shule gani. Kwa mimi katika akili yangu I wasn't planning kwenda shule yoyote ya serikali kwa sababu sitachaguliwa.
Okay.
Na combination nilizojaza ni PCB ya kwanza, labda PCM ambayo ilikuwa sitaki na HGL ambayo ilikuwa sitaki. Nikaenda kununua gazeti bwana, nisome rafiki zangu wamechaguliwa wapi. Sikakuta jina langu HGL.
HGL.
I'm like, seriously? No.
Kubaliana sasa hivi.
Tulikubaliana. Sasa lakini mimi sikuogopa kwa sababu hiyo plani yangu hiyo, babangu, mamangu, especially my dad, tunaongea kila siku kwamba mimi nitaenda PCB, nitarisiti mathematics. Kwa hiyo nikiwa na ile gazeti tuko nyumbani, baba yuko kazini, tukasoma tukaona majina, mamangu akampigia simu baba faster. Nikachaguliwa HGL. Babangu huko alikokuwa aliacha kila kitu kazini, akawasha gari yake akaenda duka la vitabu. Few minutes later, like an hour later, amekuja na mzigo wa vitabu vya HGL vyote.
Jamani.
Vyote, yeah, vyote. Kwa hiyo naambia dad, why? Mimi siendi hiyo HGL.
Tulikubaliana sio hivi.
Tulikubaliana. Sasa kwa hela ya nani? Kwa hiyo yani just kuongea hiyo point kwamba sio kwamba ni maelekezo.
Ni maelekezo anakupa tu moyo kwamba
Anakwambia wewe unaenda, yani ambapo serikali hawana akili wakuchague HGL alafu wewe unataka ukasome vitu ambavyo huviwezi. Wewe si umefeli hesabu. Ndio, kwa hiyo yale maelekezo mimi yaliniumiza kweli. Lakini kesho hata leo namshukuru sana babangu.
Kwa kukupa
Maelekezo. Kwa sababu yeye aliona.
Kwa hiyo umesema kwamba mzazi wako alikupa maelekezo, sio ushauri. Ila mi naona kwamba sawa, uzuri kwamba hayo maelekezo aliyokupa imetokea kwamba conclusion yake ni imekubenefit wewe. Sio, unaelewa? Ingetokea kwamba amekufelisha wewe, yani kama lawama ingemfika, "Ah, mzee bana, mzee nilikwambia bana, mimi sitaki haya mambo, mimi sielewi," sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi naona kama bana mtu atoe tu ushauri hata kama ikifeli nimefeli kwa sababu ya yake, sio kwamba kwa sababu ya kwako wewe umemfelisha. Kwa mfano mimi wazazi wangu walikuwa wananipa hiyo room kwa mimi nimekuwa kila siku nabadilisha profession, naanza upilot, sijui nitakuja kuwa daktari chini. Kwa hiyo wakawa wanasikiza tu, ah, poa, twende tuendelee. Kwa hiyo watakuja kuwa nani? Ah, sasa nitakuja kuwa pilot, ah, poa. Nafika form ngapi? Nitakuja kuwa daktari, poa. Sasa form 4 na daktari biology, na si pati fulani.
Kwenye story yako hapo Vicky, imeonyesha jinsi gani ulikuwa una plan ahead, kwamba kama hivyo ulijua bana mimi nitafeli, lakini nitaendelea hivi, nitaresit. I don't think kama most of the people wana plan, hata kama ukitoka kwenye mambo ya shule, hata kwenye nini, kwenye kutafuta kazi, unakuta mtu labda plan ambayo atakuwa nayo ni kwamba nikisha graduate hapa niandike CV nitume, like hawana structure kwamba nikimaliza hapa miaka 2 labda naenda kufanya kazi sehemu fulani au naenda kutafuta sehemu fulani au nitafanya hivi ili niweze kujenga CV yangu and all that. Unahisi hiyo ni changamoto ambayo inafanya watu wengi wakose ajira?
Yeah, ni changamoto. Na sio wakose tu. Wanakosa ajira, lakini pia wanaopata kama hana plan wanakuwa unhappy kwenye hizo kazi. Yaani mtu yupo tu kwa sababu anasubiri mwisho wa mwezi alipwe mshahara, lakini hana growth plan. Yaani unajua kila kitu kinakuwa. Wewe kama miaka yako inaongezeka kila siku, not kila mwaka, kila siku you add another day to your age. Mwili wako pia unabadilika, akili yako pia inatakiwa ibadilike. What about your bank account? What about your salary? Yani vinatakiwa viende pamoja. Kwa hiyo planning yako itakusaidia miaka inavyoongezeka ya kwako, kwa sababu miaka hauwezi ukaigandisha. Ila usipo plan unagandisha vitu vingine, especially your bank account inakuwa tu iko pale pale tu, haikui na wewe.
So yeah, you growing up career wise, ulikuwa na plan moja au ulikuwa na plan zaidi ya moja?
Mimi kutoka background yangu ya familia, like my parents being all teachers, from education background, nilikuwa na plan ya kwanza ni nipate kazi ya kwanza, lakini baadaye nilikuwa na plan kwamba nikipata kazi I don't want to zeeka nikiwa nimeajiriwa. Nilikuwa na plan kwamba nikifikisha miaka fulani hivi niwe nimejiajiri na nimeajiri watu. That was my plan and I'm grateful kwamba yani kama tulivyopanga.
Kwa yani ulikuwa na plan moja all the way?
Yes.
Okay.
All the way.
Okay, that's nice.
Kwa hiyo nilikuwa naifanyia kazi hatua kwa hatua na naitrack kwamba ya sasa hivi muda wangu umefika kitu fulani, najiamsha mwenyewe, naanza kufanya kitu kinachofuata.
Kwa kuna zile checkpoints kwamba hapa kitu nikikamilisha pa.
Yeah, maybe not like written, ingawa watu wengi ambao wako more smart wanaandika.
Andika chini.
Me I wasn't writing down, but I had it in my mind kwamba yani kuna umri ambao mimi sitaki mtu ananituma. Labda awe ni client na akinituma nikiona tuelewani naweza kumbwaga. Nikamwambia sikutaki, yani I don't wanna work with you. Nitafanya kazi na client ambaye tunaongea, tunaelewana na tunaheshimiana. Unajua ukiwa kwenye ajira anyone can be your boss, eh? Alafu huna choice. Na anaweza akaamua kukutreat anavyotaka kama culture ya hiyo kampuni au hiyo ofisi sio nzuri, na hamna kitu utafanya, ama sio uache kazi. Na ukiacha kazi unaenda wapi?
Kama huna plan.
Huna plan. Umeona? Yeah.
Mi naamini pia kama hivyo alivyosema alikuwa na plan moja. Mi naamini pia ukiplan ahead kwamba like najua nataka kufika sehemu fulani, ila kwenye kufika sehemu fulani natakiwa nipitie hapa, nipitie hapa, nipitie hapa. Mi naamini natimia from my point of view. Ila sasa mi na swali kwenye hiyo njia, lazima kutakuwa kuna changamoto nyingi sana zilikukuta. Kitu gani kilikufanya usikate tamaa ukataka kubadilisha plan yako?
Changamoto ni kawaida na wanasema life is change. Kwa hiyo ukiwa una plan, unajua unachotaka, njia ni kama tulivyoongea mwanzo kwamba sio barabara iliyonyooka. Unaenda, kuna mtu, kuna mwingine makusudi tu anakupiga, anakuwekea miguu. Unajua eh? Wewe unatembea mtu anakuwekea miguu.
Anakutega.
Anakutega. Si unataka uanguke? Yes. Sasa pale ukishaanguka, Kinachobadilisha matokeo ni wewe maamuzi utakayofanya baada ya kuwa umetegwa ukaanguka. Naamka niendelee au niendelee kulala hapa chini nitie huruma? Kwa hiyo changamoto kwangu mimi zilikuwepo tu nyingi, nyingi tu kabisa. Kwanza kuna wengine hawaamini kwamba unajiajiri vipi? Yaani unaachaje kazi? Watu wote walioko mtaani huko wanatafuta ajira hawapati kwanza. Alafu ushapata, unataka uiache tena kazi eti ukajiajiri? Are you crazy? Are you serious? Kwa hiyo hao watu unakuta sio watu wa mbali, by the way.
Watu wa karibu kabisa.
Watu wa karibu, yani hata familia, mi na mume na watoto ambao sasa hivi pia na wenyewe ni wakubwa, wanaweza wakanishauri. Kuna wazazi, tena bahati mbaya wazazi ambao wamekulia kwenye ajira mpaka wakaretire wote wawili. Hivyo unaambiaje baba yangu kwamba naacha kazi?
Naacha kazi.
Naambia unataka sasa uje kula pensheni yangu nipate nife? Kwa sababu anachokiona mbele ni hicho kwamba huyu mtoto ana watoto na yeye, ingawa bado ni mtoto wangu. Anavyoacha kazi maanake zile zile basi, baba unajua kodi, baba unajua kuwa wajukuu zako school fees, that what you want? Kwa hiyo vizingiti na changamoto hazitoki tu mbali, ni kwa watu ambao wa karibu, na sio kwamba wanafanya kwa sababu hawakupendi. They care about you, yani wanaogopa kwa sababu sio kitu cha kawaida sana kwamba wewe unaajiriwa afu unaachaje kazi.
Ni kweli.
Watu wanafukuzwa kazi ndio wanaanza kujipambania kutafuta kitu cha kufanya.
Kujiajiri, yeah.
Au nijaribu Kariakoo au nijaribu wapi, kasha hayo kapoteza kazi. Lakini to me it was so different kwa sababu I had a plan.
Okay, but I believe kwamba ulivyokuwa unaacha kazi kujiajiri, sio kwamba hiyo plan yako ya kujiajiri haikusimama kwanza afu ndo ukaacha kazi. Yani kwamba like ilikuwa kitu chako ambacho umepanga kujiajiri nacho kilikuwa kinaenda, halafu ndo ukaacha kazi. Sio kwamba like umeacha kazi alafu ndo kitu ndo unakianza kuanzia mwanzo. Kwa kweli ilikuwaje?
Ilikuwa ni hivyo kwamba nimekiandaa hicho kitu.
Okay.
Eh?
Kwamba haujarisk kwamba kitu upya.
Ah, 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 ah. Nilikiandaa kwanza pole pole tu. Kilivyokaa stage ambayo nikipiga hesabu kwamba mshahara naopata na muda naotumia kupata huu mshahara, alafu nikiuchukua huu muda nikaupeleka kwenye hichi kitu changu, nitapata mshahara mara tatu kama nataka kujilipa. So nikaona, alafu pia unajua uzuri wa kuajiriwa, kwanza unapata maarifa mengi sana, lakini pia jinsi ya kuendesha hata hiyo biashara yako ni tofauti na ambapo umezaliwa, umesoma, ukamaliza shule, ukajitengenezea kampuni yako. Kuna vitu utakuwa unapishana navyo sana, yeah.
Yeah. Na hiyo kitu ya like unajua where to, I mean when to stop, kwamba umeona kabisa hii kitu sawa, kitu changu kishaanza kwenda right, afu huko nimeajiriwa, ila muda ambao nimeweka kwenye ajira huko nikiuinvest kwenye kitu changu kinakuwa zaidi, kwa hiyo bora niachane na huku niingie huku.
Na zaidi ya kukua pia kuna freedom. Mimi nilikuwa napenda pia uhuru. Napenda niwe tu kwamba kuna siku naamka au kuna siku siamki.
Haupelekeshi. Yeah, kwamba si
Siumwi, lakini sitaki kuamka saa hivi, nitaamka baadaye hata saa 5, kwa sababu nikiangalia kalenda yangu nilivyoiweka kwamba nina meeting saa 9, labda meeting yenyewe ni online.
Ndio.
Kwa hiyo siamki wala siogi.
Unaingia zako tu online
Naingia online, nafanya meeting yangu, natuma email zangu na mambo yanaenda. Kwa hiyo kuna hicho kitu pia, ukiachana na kwamba unajiajiri upate pesa, kuna freedom pia.
Freedom.
Yeah.
I mean, to be honest, kama hivyo, mi naamini kila mtu anayetafuta pesa anatafuta freedom. Anaitaka kwa sababu ukipata hela utafanya nao nini? Ni lazima sasa wewe utakuwa na kitu unachokipenda afterwards. From my point of view ni hivyo. Tulivyokuwa kabla hujaanza kurecord ulikuwa unatuelezea like job journey yako, ulianza chini, ukapanda, ukapanda, ukapanda. Ila I don't think kama perspective ya wanaomaliza elimu sasa hivi ipo hivyo. Na nategemea kwamba nikimaliza naanza na mshahara fulani juu, na akipelekwa huko anakuwa very disappointed, naona kama amedharaulika. Unahisi hii ni changamoto ya generation ya sasa hivi au ilikuwepo hata wewe ulivyokuwa unaanza ulikuwa like ah, sema tu ndio hivyo ukakubali?
Sio ya sasa hivi, hiyo ipo tu. Yaani watu wote tunataka hela, watu wote, mtu akiingia kazini anatafuta pesa. Kwa hiyo kwa mimi personally, wakati naanza ajira yangu ambayo ni official ya kwanza, mimi nilipopewa hela nilifurahi kwa sababu niliona kama ni nyingi actually, kwa
Ukijali ni shilingi ngapi?
Okay.
sababu nimetoka tu chuo, mfanya interview moja, alafu unapata kazi, alafu unatumiwa mshahara enzi hizo 2010 napewa 1,200,000.
Kachukua. Yeah. Wow.
That was too much money.
Yeah, exactly.
Nikiangalia hapo nilikuwa nimejishikiza sehemu nalipwa 400,000.
Yeah.
400,000 haijakatwa. Alafu niko Dar es Salaam. Alafu naitiwa kazi mkoani huko ambapo kwanza unaambiwa unaishi zero cost. Yaani maisha yako yote utakula breakfast, lunch, utarudi nyumbani kwako kulala.
Cover. Kwa ile milioni 1 ni ya kwako wewe na maisha yako.
Hiyo wewe na mambo yako. Sasa mi, that was too much money.
Exactly, after kwa 2010.
2010, zamani sana hiyo. Kwa hiyo ingawa labda ningepewa kidogo pia ningelalamika. Kwa sababu mi niliona nyingi huo muda. Na ilikuwa nyingi kweli. Kwa sababu hata marafiki zangu ambao tumemaliza nao chuo muda huo, wengi wakipata kazi ataishiwa 400,000, 600,000 ndo nyingi, 700,000, nyingi sana 800,000. Kwa hiyo hicho kitu cha kwamba mtu anataka aanze na hela kubwa, we all want that. Yeah, ingawa it doesn't work that way. Lazima uanze somewhere afu unyanyuke pole pole.
So umesema kwamba hiyo hela ulikuwa unaona ni nyingi sana. Sasa ulipata wapi ile spirit kwamba ile njaa ya kusema nataka nijiongeze tena niende kwenye position nyingine ya juu yake? Sababu mtu mwingine akishaona kwamba anakula bure, bills zote pale bure, mshahara anapata hiyo mzuri, anakuwa anakaa comfortable kwamba bana, nishajipatia maisha. Wewe ulipata wapi hiyo spirit kwamba bana nitaka opportunity hapa hapa nitai apply hii hapa niendelee kukua pia?
Yeah, kwa mimi it was nilipoanza kupata hiyo hela, alafu nikaanza kuingia maisha halisi na matumizi ya hiyo pesa. Sababu mwanzo nilifikiri ni too much money. Nikaona mbona hii hela yenyewe hata haitoshi. Yaani baada ya kuanza kuishi nayo ile pesa nikaona mbona haitoshi. Alafu tena matarajio ya watu, unajua ukiajiriwa sehemu watu wanaanza kuangalia ile brand ya ile kampuni ulioajiriwa nayo. Ah, unafanya sehemu fulani bwana.
Utakuwa tajiri sasa hivi.
Ana yani uko loaded, una hela. Alafu sasa bahati mbaya au nzuri, hiyo kazi yangu tulikuwa tunafanya ulikuwa mgodini. Yeah, so tunafanya kazi wiki 6, alafu unapewa wiki 3 za kwenda kupumzika. So you can go wherever you want. So utaenda Dar kama una washikaji Dar. Utaenda Mwanza, utaenda wapi, utaenda nje ya nchi, ni wewe tu na hela yako. Sasa ile lifestyle ile, hela haiwezi ukabaki nayo kwa sababu yani ile wiki 6 zinavyoisha watu si wanajua tajiri anakuja mjini. Wote wanakusubiri. Anakuja mgodini la hela.
Oh.
Alafu kama ukiangalia mbona yenyewe tukitoka out mara mbili mara tatu kwa wanaopenda kuspend hamna kitu, hela imeisha. Kwa hiyo unajikuta like I enjoy the lifestyle. Kila mtu anapenda watu wamuone ana mafanikio, right? Kwa ile ndo nadhani ilionitengenezea hiyo njaa.
Kwa hiyo unaamini kwamba ile hela ungekuwa unaisave kama ile unajibana kweli kujisave usingekuwa. Kama ungekuwa na hela kazi ninayofanya hii inanitosha, kwa basi I won't go for anything else.
Maybe I don't know wengine, lakini mimi siamini kwenye kujibana. Mi naamini kwenye kuishi, you know?
Kuishi.
Nikipata hela nataka niishi, alafu kuna maisha ambayo nayatamani.
Okay.
Yani what I can afford, alafu what I desire. Kwa hiyo kuna desire zangu ambazo hii hela ambayo niliona nyingi, kuna vitu naweza ku afford nitafanya, ila kuna vitu natamani pia hii hela haitoshi.
Kwa maana inakupa ile eagerness ya kukua.
Ya kwamba I want that, I want more, umeona eh? Kwa hata ningeibana mimi kwa maisha nayoishi na akili zangu, it's not like nipate hela nitunze tu. Sasa utaishi lini? Utaitumia lini?
Bana.
Anyway, lakini ni akili tofauti. Mimi that is how I believe.
Yeah. Everyone ana perspective yake.
Watu wengine wanaona bora atunze hela yote, alafu baadaye miaka 25 baadaye ndo aanze kuishi.
Kusave. Akishazeeka.
Mimi naishi huko na tafuta. Yeah.
Natafuta wanasema. Kwa wale ambao hawajui kazi ya HR kwenye kampuni au kokote, unaweza kuelezea kwa staili gani kiufupi kazi ya HR?
Kama mtu anataka kuwa HR professionally. Kazi ya HR kuna HR wa kizamani na HR wa kisasa.
Ndio.
Mimi nimepita zote. Kwa hiyo kuna ile HR ya zamani kama unakuwa kama polisi, kama askari. Yaani ukikatiza hivi
Kila mtu
Kila mtu anakuogopa.
kila mtu HR anapita, HR anapita, you know?
Chao.
HR huyo. Kwa kama kuna mtu alikuwa na chat inabidi aweke simu yake pembeni, aide yuko busy anafanya kazi.
Afiche.
That is so old school HR. You know? Ni HR ya kizamani ambayo watu wengi bado wanayo, by the way. Leo mimi naongelea kizamani, lakini watu wengi bado wanafanya hiyo HR. Lakini mimi HR ambayo naiamini, ambayo naipenda pia ni HR ya kisasa ambayo mimi na mtu wa sales tunaweza tukakaa chini tukaongelea kuhusu kazi yake, kuhusu wateja wake. Mimi ni HR lakini naenda na set meeting na mtu wa mauzo, naambia what are you struggling with, una changamoto gani na Kazi yako, ukienda kwa mteja unapata changamoto gani and how can I support you? So that the modern HR ambayo mimi naipenda, ambayo watu wengi wakifuata, yani ina matokeo kuliko ile HR ya kusema unavizia vizia mtu ambaye afanye kazi, umpige nyundo, umpe barua ya onyo, umtishie kumfukuza kazi. That the traditional HR.
So can I say HR pia anakuwa responsible na performance ya kampuni?
Yes.
100%.
100%.
Okay.
Especially the modern HR. Na hiyo tofauti kwamba zamani HR alikuwa anachukulia kwamba yani na wewe, yani HR nayo kama upo upo tu kwenye kampuni, wanakusubiri kazi yako, kuna position mpya mtu anataka kuhire, ndo watakwambia HR tunataka kuajiri mtu. That the only time you're involved in a meeting. Au kuna mtu amekosea, au bosi kuna mtu anamvuruga huko, anakuitia, nenda HR huko atakusort. Hiyo ndo the traditional HR, kwamba wewe kazi yako una hire na kufire na kutishatisha watu mule ndani. Lakini the modern HR, you're not responsible like 100% wewe kama wewe, lakini you are the enabler au the facilitator, yani you enable people to work, you enable people to perform well. Mimi kama HR kazi yangu lazima nihakikishe kwamba wewe kazi yako ni nini? Ni receptionist, una tools za kufanyia kazi, are they working? Umeona?
Are they comfortable?
Are they comfortable? Kwa mfano nilitoa hata mfano wakati nafanya kazi kipindi cha COVID ilivyotokea, with my employer we had a very good experience ambayo sisi kama HR tuli facilitate. We had to work from home like 95% of the people. Lakini huko nyumbani unafanyaje kazi? Mtu ananiambia mimi nyumbani kwangu Sina internet.
Sina internet.
So we had to gawa bando. Tulinunua hizo modem kama una, yani kila kitu, tulinunua madeski madogo madogo ya kufit nyumba za watu za kila size. Tulichukua vitu ofisini tukawapelekea manyumbani kwao. Ikifika weekend Ijumaa, I organize packages za kumwambia asante kwa kuendelea kuwa na sisi katika kipindi hichi kigumu. You know, that is the modern HR. Na mtu anajifeel valued kwa sababu mtu mwingine sasa nimeambiwa nikafanyie kazi nyumbani, alafu nobody is even calling you. Ila wanasubiri tu ikifika mwisho wa mwaka kwambia you didn't perform.
Exactly. Kwamba hajui unapitia changamoto gani.
Hujui. Kuna mwingine sasa mimi nyumba yangu imejaa watoto kwa sababu the fact kwamba shule zilifungwa.
Yeah,
Kuna watoto watatu hawaendi shule. Sehemu unaofanyia kazi ndo wanatakiwa waangalie TV. Kuna baba yao naye haendi kazini. What do I do? Kwa hiyo katika modern HR maana hapo unakuwa enabler. I had to call everyone. Tuna set labda zile meetings za check in.
Ndio.
Kila asubuhi tutaamshana tu.
Kwamba jamani salama huko.
Tumeamka? Are you on your table? Haya, jamani video video, kila mtu on video. Do you have your coffee? Una maji ya kunywa ya kutosha? Do you have enough ventilation nyumbani kwako? Tuna COVID. You understand, eh? Kwa that is the modern HR.
Kwa hiyo kwenye situation kama hizo inamaanisha kwamba wale old school HR walikuwa wamekaa tu hawafanyi chochote yani.
Sijui walifanyaje.
Kwa sababu wao ni ku hire na kufire kwao walikuwa wamepoa tu nyumbani.
Nadhani walipoa au walienda likizo, I don't know. Au walikuwa wanalazimisha watu waje kazini. Unajua kuna wale watu wanalazimisha kwamba kwa sababu mtu ambaye ni traditionalist kwenye hiyo kipindi, hata kusema kwamba tupate ile akili kwamba we can work from home ni ngumu sana kuipata.
Ngumu, yeah.
Anaona tu kama bwana uje kazini, mbona watu wengine wanaenda, mbona serikali imetangaza COVID hamna?
Tuendelee. Yeah. Kama HR naamini umepitia CV nyingi sana, umefanya interview nyingi sana na wanafunzi. Unahisi ni changamoto gani wanafunzi wanaotuma CV kwenye makampuni wanakuwa wanazo?
Changamoto bwana za wanafunzi, especially tukiongelea wanafunzi tunaongelea graduates, right?
Graduates, yeah, graduates.
Yeah. Ah, ni nyingi sana kwa kweli. Nyingi sana hata tena kiasi kikubwa, yani najaribu kutafuta namna nianzie hapo kuzielezea, lakini it's a lot, eh. Vijana wengi akimaliza tu chuo, labda hata mimi nilikuwa hivyo, kwamba cha kwanza nataka nitafute kazi. Kazi unaipataje? Tuma CV, si ndio? Yeah, kwa hiyo cha kwanza ambacho wanapishana na kazi, kwa sababu tunasema ajira ni chache, watu ni wengi.
Wanaomaliza ni wengi.
Ila sasa huwezi amini kwamba ukiwa unatangaza kazi, mimi natangaza kazi mara nyingi. Kazi ukiitangaza sasa hivi, tena saa nyingine in a very simple way kwenye WhatsApp groups labda 4 5 za HR au za watoto wa vyuoni, ndani ya dakika 15 ushapata CV hata 500. Sasa katika zile 500, ukikaa siku ya pili ya tatu na 1500 uta filter. Kama huna tools za kufilter CV, unafanya ile kwa kuangalia moja moja, unaweza ukachoka sana.
Sana.
Yeah. Kwa hiyo either way, kama unafanya na system au unafanya na manual checking, Unakuta CV nyingi zimeforwardiwa tu. That's the first mistake ambayo watu wengi wanafanya, and they just forward. Yani wewe umeona kazi saa hizi, in the next one minute umesha apply. How do you do that?
Ushatuma CV yako.
Alafu nataka nikuite interview. So hapo tu ndo wanaanzaga kukosea, yani
Kwamba wao wanatuma ili mradi tu imeenda.
Atume, eh. Alafu kwa anajikuta in a day utaweza ndani ya siku moja, kwa dunia ya leo ya teknolojia, unaweza ukakutana na matangazo ya kazi hata 30. Mtu anataka apply zote
Apply zote na CV moja.
Si vile ile anataka atume hizo hiyo. Sasa alafu yeye kichwani kwake sasa ameregister kwamba I had applied for many many jobs. Kwa hiyo na anatarajia interview nyingi. Ila hataitwa hata hii.
Hata moja.
Na asipoitwa kuna kipengele ana move kutoka kwenye nimeapply sana, anakuwa victim kwamba siitwi, na gundu
Sipati.
Wana watu wao.
au wana watu wao, Connection.
Connection.
Lakini kumbe haja apply yule, ka forward tu CV.
Kwa unashauri kwamba graduates tuwe tunakuwa invested na labda advertisement moja au mbili, tuone kwamba like kama tumepata tumekuta labda nini advertisement kama 30 hivi, right? Unakuta labda chukua kama vile mbili uzifumie CV kuanzia mwanzo ambazo zina fit kwenye hizo roles.
Exactly, that's the way. Yeah, yani usiombe tu kazi kwa sababu umeiona. Hata kama umeiona unajua unaiweza, ila CV yako inaendana na ile kazi? Haviendani kwa sababu hujaiandaa ile CV kwa hiyo kazi.
Kwa hiyo kazi, yeah.
Yeah, na hapa watu wengi nikiongeaga hichi kitu wanahisi kama unamwambia mtu adanganye, lakini sio maana yake. Maana yangu ni kwamba wewe unaweza kawa unajua kitu ambacho umesoma chuoni ambacho ndo watu wengi sana tunakuwa tumeandika kwenye CV zetu, right? Lakini ukiachana na ulichosoma chuo, kwa mfano saizi hapa unafanya kitu kingine tofauti ambacho watu uliosoma nao hata hawajui kama unafanya au unakijua. Alafu kuna kazi inakuja inataka hicho kitu, utaforward CV yenye degree?
No.
Si utakosa ile kazi?
Yeah, exactly.
Yeah, kwa lazima ukae chini, ile degree yako utaiweka sababu ni backup nzuri. Watu wengi tunaamini bado kwenye degree, right? Lakini onyesha kwamba kwa ukubwa kabisa kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani ambacho ndo wao wanakitaka na you can prove. Kwa ukionyesha kile, hata mtu anayetumia system kufilter CV, kuna wanasema kuna ni kama triggers au wanakuwa wameweka
Keywords, tatu,
kama keywords, eh? Kuna keywords ambazo ameshazoea kwamba mtu ambaye ana 1 2 3 CV yake ije niione.
Ndio ipite.
Sasa wewe hujaweka wakati unajua.
Zingine zaidi hivi.
Eh, nyingine zinaenda hivi, eh.
Kwenye CV ni kitu tunawekaga vipengele nyingi vingi sana. Kipengele gani ndio cha muhimu sana kwamba ni ukishika CV ya mtu ndo ukiangalia hicho kipengele unajua okay, huyu hapa ni wa kumuita kwenye interview?
Kwa mimi nitajibu kwa mimi. Yeah. Mimi wanaangalia kwa sababu CV watu wana aina tofauti tofauti za kuandika. Mwingine anaanza kwa kuandika labda summary yake, sijui wengine anahitaji executive, sijui watu vitu kama hivyo. Baadaye anakuja anaweka elimu yake, anaweka experience. Mimi naangalia sana experience. Kwa hiyo napendaga sana, napenda CV ya mtu ambaye akiandika katika vitu ambavyo nivione kwenye peji ya kwanza au kwenye nusu ya kwanza ile karatasi, nione experience yake. Kwa sababu ile itanirahisishia nikiangalia tu experience yake, amefanya nini au anajua nini, alafu inaendana na ninachotafuta. Naweza hata nikasahau kuangalia elimu yake.
Sasa how about wale graduates ambao ni fresh from uni?
They have something they know. They should have.
And they should include it on the CV.
They should include on the CV kwa sababu hapo wengi ndo wanapotezana pia na kazi. Anajua kitu ila yeye anataka tu ile degree yake ndo ameiweka mbele, yani kwamba nina degree, mimi ni graduate. Sawa.
Sawa.
Sawa, wewe ni graduate, lakini mko wangapi mtaani?
Ni kweli.
Mmesoma same course, mmemaliza mwaka mmoja, mwaka uliopita pia wapo na ule mwingine pia.
Ndio.
Na wengine tunawasubiri hapa juzi, kesho wana graduate, you understand?
Yeah.
Same na GPA ukuta wamekuzidi wengine, so why should I call you for an interview? What do you know? What else? Unakuja na nini cha ziada ukiachana hiyo degree yako ya marketing? Umefanya nini, eh? Degree yako ya uhasibu, what have you done? Hata kama umetoka chuo juzi, mtaani kwenu kuna maduka hata ya mangi. Hujamsaidia hata mangi kupiga hesabu, kamnyoshea hesabu zake, ambia mangi, hapo wewe unapata faida, sema tu hujui.
Jiongeze.
Sababu kila siku analalamika anataka kufunga duka, kumbe faida anapata ila hajui kwa sababu hana kumbukumbu.
Ajui.
Hana kumbukumbu.
Have you helped? Ukisaidia ukaandika, mimi nitakuita.
Itakuwa,
Yeah.
Naamini pia ni njia ambayo unaweza kuonyesha kwamba upo determined na kufanya kazi hiyo, kwamba umejiongeza, hujalipwa, umefanya. So yeah, that's true.
Turudi nyuma kidogo.
Sawa.
Umetoka tunaongelea hapa kwamba unaweza ukawa unataka kuwa dokta ila ukajikuta unaishia kwenye kitu kingine kwa sababu huku hauwezi. Tukiachana na masomo ya elimu darasani, unakuta mtu ndio amefanya, tuseme kama ungekuwa uko vizuri kwenye udaktari, huenda ungeendelea kusoma udaktari alafu kwenye hesabu, sorry.
Kwenye hesabu.
Huenda ungeendelea, but ungefika tena sehemu unaona kabisa, udaktari kweli hapa sio kitu changu. Kama sasa hivi umesema hautaki tena kuwa daktari, ila kipindi kile ulikuwa huwezi kuona vile. Siamini ni kwa sababu ya hesabu ndio maana hujataka tena kuwa daktari kipindi hichi. Ni umeona tu experience na exposure za watu wengine. Unahisi ni vitu gani watu wakiwa wanafuatilia, wanafanya research za kuingia kwenye career wa consider kuangalia ili wahakikishe kwamba kweli this is something that I want to do?
Ya cha kwanza ambacho ukiwa mdogo sio rahisi kuona, lifestyle.
Okay.
Yani you need to research the lifestyle ya watu unaotaka kuwa kama wao. Mwangalie daktari. Mimi sasa hivi ukiniambia nikimwangalia daktari maisha yake, we love doctors. Ni watu muhimu sana kwenye jamii na tunawahitaji, right?
Yeah.
Lazima watutibu tukiumwa, na kwa sababu tunaumwa, tukiumwa tutaumwa tu. Lakini leo nikikaa nikiangalia maisha ya daktari, nikiangalia lifestyle yake, sio nayoitaka mimi. Umeona?
Yeah.
Yeah.
Kwamba ni kazi, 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 kazi.
Ni kazi kazi.
Yeah.
Na hiyo upate pesa ufanye uende.
Afanye, yeah, exactly.
Mimi kwa kazi yangu leo I can work from anywhere. Hata kwenye nchi ambayo haijulikani. Kikubwa tu nina internet na kompyuta yangu au na tablet yangu au na simu yangu. I work, I get money. Ila daktari hiyo flexibility anaweza kaa naikosa sana. Lazima mimi nikiumwa kama ninavyoenda, yani mgonjwa lazima uende, sama daktari wengi anatibu kwa simu, anakuambia fika hospitali.
Yeah.
Na yeye lazima afike.
Kweli.
Umeona eh? Kwa hiyo lazima tuwepo mimi na yeye ili tuweze kufanya kazi. Kwa sababu mimi ndo mteja wa daktari mkiwa mgonjwa.
Ndio.
Lakini kwa kazi zingine unaweza ukapata mteja ambaye sio lazima uonane naye, ambao ndo dunia sasa hivi asilimia kubwa ya watu wanafanya online consultation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unapenda kuwa daktari, you need to know kwamba nitakuwa na a very busy schedule. Yaani kwenda kazini ni lazima. Hata nimeongelea issue ya COVID, tukifanya kazi nyumbani, doctors, nurses hawana hiyo option.
Walikuwa wako eneo la kazi, yeah, exactly.
Wako eneo la kazi, mazingira ni magumu, yanatisha. Hiyo COVID tulikuwa tukiongea maswali tunawauliza madaktari, lakini na wao wanaiogopa vile vile kama sisi, sababu they are also human.
Wanaogopa,
Na kuna wengine pia walipoteza maisha
yeah. Shout out kwa madaktari wote though, yani walijitoa sana kipindi kile.
sana sana. Yeah, kwa hiyo walikuwepo kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukijiangalia, kwa hiyo it's more than kazi, yani lazima uwe na passion na hiyo kazi. You need to be passionate about it, kwamba mimi kwa kweli wito wangu moyoni mwangu nahitaji ku save maisha ya watu. Usiangalie tu kama nitapata hela. It's more than the money.
So mimi naomba kurudisha nyuma kidogo kwamba ulisoma degree ya
Degree yangu ya kwanza ilikuwa ni ya adult education.
Adult education.
Yes.
Ukapata kazi ambayo ilikuwa tofauti na degree yako uliyofanya, right?
Tofauti kabisa.
Sasa mkalimani, yeah.
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa mkalimani kwa Kiswahili. Ilikuwa kwa Kiingereza kwenye mkataba imeandikwa bilingual translator, ila Kiswahili chake mkalimani.
Said, okay. Mkalimani. Ulipiga degree ya Adult education, ukaenda kuwa mkalimani kwenye kazi yako ya kwanza, right?
Adult education.
Kwa sasa ulivyoingia kazini umeniambia kwamba ikatokea opportunity ya kupiga masters, ukaenda kupiga masters ya HR. Ningependa kujua uamuzi kupiga HR, kwamba uliona kwenye kazini pale kuna kinafasi cha HR au ulikuwa na passion nayo toka zamani?
Ah, unajua kuna vitu mimi najisema kwamba huwa na plan kila kitu tangu niko hiyo plan zangu nazianza kwanza. Lakini wakati unaenda hiyo plan unaimodify as you go.
Ndio.
So that was happening to me. Kwa in my head, in my mind sikuwa najua wakati naingia ile kazi ya ukalimani nilivyoiomba. Sikuwa naiona picha ya mimi kuja kuwa HR.
HR, yeah.
Sikuwa naiona. Na sikuwa nawajua sana ma HR by the way.
Ndio.
Mimi ndo nimetoka tu chuo. Najua ndio wanaoajiri. Na HR wangu wa kwanza alionipa hiyo kazi ya ukalimani mpaka leo nampa salute. Yeah. Nikiwa naendelea na hiyo kazi sasa ndio unaanza kuona kwamba sasa nita translate mpaka lini?
Mpaka lini?
You know?
Yeah.
English Swahili nitaongeaongea na watu na makaratasi mpaka lini?
Nitaongeaongea mpaka lini?
Yeah.
Boring job. Alafu mimi ni mtu ambaye I don't work well with routine work. Yani sipendi napenda vitu vipya.
Okay, napenda
Yani kila siku nikutana na kitu kingine na kingine, akili inachangamka. So Ile kazi ikawa kama routine hivi, ikaanza kuwa inaniboa. Yaani ukiamka asubuhi unaangalia tu karatasi, unatoa Kiswahili unaweka Kiingereza, Kiingereza Kiswahili.
Translate.
Mwaka hujaisha nikawa natafuta. Mimi mwenyewe nikaanza kutafuta. Lakini pia ukiachana na routine, nikiangalia pia growth ya hiyo kazi. Kama nilivyosema miaka yangu mimi sitaongezeka. What about this job? Pale pale then nikaanza kuangalia vitu vingine. Kwa hiyo ndo nikakutana na opportunity nyingine ndani ya kampuni, nikaingia training. Nikaanza kufanya mafunzo kwa watu. Nakumbuka mimi nimesoma degree ya adult education, elimu ya watu wazima. Kwa hiyo nikajikuta na connect sana na ile kazi. Yaani katika kazi ambayo nilizipendaga sana ni hiyo kwamba nakutana na watu ambao ni watu wazima, they know why they are here, wanajua kwa nini wanataka kujifunza, alafu tunaongea, hata tufundishani sana. Sio kama watoto.
Kwa hiyo ukopo kwenye hiyo kazi yako ya kutrain ndo ilivyokuja opportunity ya masters ukachukua Ya HR.
Yes. Yeah, kwa hiyo ikatokea kampuni inatoa scholarship za kusoma chochote. Kulikuwa tuna budget, yani hawakwambii soma nini. Ila kuna dola 5,000 hizi hapa. Lakini lazima usome kitu ambacho utasoma huku unafanya kazi. So either you do an online course ama ufanye distance learning. Kwa hiyo mimi nikapiga hesabu zangu nikaanza kutafuta. Kwa hiyo hapo nilikaa chini nikaanza kutafuta kwamba nimetoka kwenye kuwa mkalimani, sasa nafundisha. Hii kufundisha, unajua sio kama chuo kikuu kama kuna madaraja.
Ndio.
Nitatoka kuwa assistant sijui lecturer, nitaenda kuwa Nitakuwa professor.
Nitakuwa professor huko.
Sikuwa naiona huko. Kwa hiyo nikaona pia ni kitu ambacho hakina muendelezo, hakina growth.
Growth.
That was me. So nikasema nikisoma masters nisome kitu kingine ambacho kina growth. Kwa hiyo nikaanza kufanya research, nikaangalia pale pale kwenye ile kampuni kwa sababu kwa ni kampuni kubwa, it had all the departments, kasoro tu marketing. Nikaangalia idara zote, nikasema watu gani wanakuwa. Anatoka hapa anaenda hapa, anatoka hapa anaweza kwenda hapa. Lakini pia kutokea hapo nikaanza kuwaza kwa sababu ya hada hiyo kwamba natakuwa baadaye niwe na biashara.
Ndio.
So nikikua nika graduate naweza nikafanya biashara gani out of that growth. Kwa ndo nikakutana na HR. Nikaona nitafanya HR, nitaanzia chini, nitajifunza, nitapiga kazi, nitapata vyeo, alafu baadaye nitakuwa mtaalamu. Nikishakuwa mtaalamu, nitaanza kuofa kama huduma kwa watu wengine. And that's what I'm doing now.
Sema ya, na ningependa kukazia hapo hapo kwamba unajua watu wengine wanasema bwana, mi kazi bwana pesa. Unaelewa? Ila unaweza kaja ukapata kazi ambayo inakulipa hela nzuri ila hamna growth. Umeelewa? Na ukapata kazi ambayo inalipa hela ya kawaida ambayo inaweza ikakidhi mahitaji yako, ila unaona ile growth ambayo ipo pale na kumotivate kila siku kuamka asubuhi na kufanya kazi kwamba bana target yangu ni kufika sehemu fulani. Ila ukiwa like hamna growth, unachukua tu hela, unakosa ile motivation ya kuendelea kufanya kazi, umeelewa? Unakuwa bored, unakuwa una lose competence, unataka kufukuzwa, umeelewa?
Kabisa.
Kwamba ya hamna ile motivation unapata.
Turudi kwa kuongea na vijana. Sasa hivi it's a digital world. Skills zilizokuwa zinahitajika zamani ni tofauti sana na sasa hivi. Naamini sasa hivi kuna skills zingine ukiwa unazo, soft skills naongelea, kila mtu anazo compared na zamani, unakuta labda watu wachache ndo wanazo. Unahisi sasa hivi ni soft skills gani ni muhimu sana kijana lazima ajifunze kwenye kutafuta ajira?
Yeah, ziko nyingi as you said. Na zamani vijana wengi, hata mimi wakati niko kijana, wakati namaliza chuo au namaliza shule, hata form 4 tu. Enzetu wakati namaliza shule, watu wanasema wanaenda kusoma kompyuta. You know, that was the trend. Wanaenda kujifunza kompyuta.
Kweli.
Lakini ukimwangalia mtu anaenda kujifunza kompyuta, akimaliza hiyo kozi yake ya miezi 3, akiwa anasubiri kwenda labda advance, nyumbani kwao hamna kompyuta, nyumbani kote. Yaani hamna mtu ana kompyuta nyumbani, you know.
Huwezi kutrain.
Kwa hiyo huwezi kutrain, yani huna muendelezo na hiyo kompyuta unaenda kujifunza. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda tu kwa sababu ya trend kwamba kompyuta ndio hizo kipindi hicho ndio kama zimeingia. Kwa hiyo vijana wengi sasa wanaanguka kwenye hicho kitu kwamba they go with the trend, kwamba what is trending now, yani watu wakimaliza chuo wanaenda kufanya nini? Umeona? Kitu ambacho saa nyingine if you don't use your akili yako mwenyewe na kuangalia kulisoma soko la ajira, unaweza ukapotelea huko huko. Mimi nilipomaliza form 4, rafiki zangu karibia wote walienda kufanya kompyuta. Mimi nilienda kushona. Nilienda kwa fundi, nilikuwa napenda kushona tangu niko mdogo mdogo tu. Nilikuta cherehani nyumbani kwetu hamna mtu anaitumia. I think mamangu alinunuaga tu out of kutaka naye kuwa mjasiriamali, lakini yeye mwenyewe hajui kushona wala nini. Kwa hiyo Yeah, kwa hiyo mimi nikawa naitumia tu najifunza.
Anajitafuta.
Nakumbuka baada ya hapo mimi nimeshona uniform za wadogo zangu Mpaka tunamaliza shule na za kwangu.
Tangia ameanza.
Yeah, nilivyojifunza kushona nilivyomaliza form 4. Nilivyomaliza la saba actually, sio form 4. Nimemaliza la saba nilienda kujifunza kushona. Kwa hiyo miezi mpaka nilivyoanza form 1. Kwa hiyo tangia mimi niko form 1, uniform zangu najishonea mwenyewe na washonea wadogo zangu uniform mpaka tunamaliza form 6. Umeona? Kwa hiyo ujuzi ni vitu ambavyo hatuwezi kuvianalyze kwamba ni lazima hiki na hiki na hiki na hiki. Angalia soko linataka nini. Sasa hivi watu wengi hata makampuni makubwa they do vitu digitally, right?
Yeah.
Hata kama umesoma marketing wakuza unaweza wa digital marketing. Eh?
Kweli.
Kwa sababu chuoni wanakufundisha marketing lakini the traditional way.
Yeah.
That what I experience kwa watu wengi wanaokuja wakitafuta kazi. Kwa hiyo anajua kufanya marketing ila aende door to door, agonge mlango, watu wafungue, aombe meeting, watu siku hizi wafungue, atembee na business card
Na brochure.
au brochures agawe. Hiyo inaendelea, lakini mimi nikitaka kuajiri mtu wa marketing au wa sales, nitamuuliza, niambie your experience online.
Online kwenye digital world.
What do you know? Eh? Unaweza kwa close deal ngapi online? Yeah?
Kweli.
Bila kutoka, yani utakaa tu hapa, una internet, una computer, unaniambia utapata wateja wangapi. Kwa hiyo kuna skills ambazo zinahitajika sokoni, yeah? Kama the digital skills. Lakini pia communication, yani watu wanatakiwa wajue kuwasiliana. Kuwasiliana kwa maana tunaanzia pale pale hata kwenye interview, eh? Mtu kaitwa interview. It is very sad kwamba vijana wengi anakuja ametoka chuo, ana degree, ana GPA nzuri, lakini ukimwambia tu akwambie kuhusu yeye mwenyewe, usimwambie kuhusu kitu kingine, tell me about yourself, yani sentensi labda tatu tu kuhusu yeye, yani pale upepo wote unakata. Atahangaika sasa kwamba can I speak Swahili? Sasa unamwangalia hii kampuni ni multinational company, kuna mtu utaongea naye kwenye same meeting yuko China na yeye anahangaika na Kiingereza pia, akijui vizuri kama wewe.
Kiingereza.
Kwa hiyo ndio hii blocking yako ongee na blocking ya China muelewane, na mwingine yuko India, mwingine yuko Vietnam. Kwa hiyo you need to be a master kwenye language, especially hii lugha za kigeni. Yeah, Kiswahili ni kizuri, tunakipenda, lakini sokoni kitaturudisha nyuma sana, kwa sababu sasa hivi dunia, hata biashara ndogo wanatafuta wateja nje ya nchi, wana access wateja nje.
Kweli.
Sasa utaongea naye Kiswahili anakijua? Hajui. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwasiliana kwa lugha ambayo watu wengi wanaielewa.
Unakuta mimi ndio nina skills ila sijui kuzipresent kwenye CV yangu, au nikija kwenye interview nashindwa kuzipresent au sijui namna ya kuzipresent. Naweza nikawa najua kuzungumza vizuri ila confidence ni shida, au naweza kuwa labda ninajua kama hivyo digital marketing ila kuipresent inakuwa tatizo. Una ushauri gani wa mtu kuipresent skills zake aweze kueleweka na either interviewer au recruiter au yoyote atakayemwelezea kuhusu skill yake?
Okay, so ukiongelea kwenye kupresent, mi namshauri kwanza aanze kwenye CV yake. Yaani ukiachana kwamba unajua hiyo ito interview lazima mtu aone CV yake.
CV yako imepita, yeah.
Yeah, kwa hiyo lazima kama mi natafuta skills fulani na wewe unazo, there's no way mi nitaota bila kuziona kwenye CV yako. Kwa hiyo ziweke kwanza kwenye CV. Kwa namna yote ambayo utaona unaeleweka. Yaani wewe mwenyewe umeelewa, weka. Whether zitaeleweka au lakini weka kwenye CV. Yaani huo ndo mlango wako wa kwanza. Hata mtu kuona na kukuita, kuamua kwamba huyu ngoja nimuite. Kwa sababu wale wapo apply kazi si ni wengi sana.
Wengi, yeah.
Kwa hiyo nikishakuita au mtu akishakuita kwenye interview, presentation ya pili ni wewe kuongelea zile skills. Na watu wengi wale hawana confidence, especially akisikia interview, yani mtu anapata tu anatetemeka, anapigia watu simu, bana nimeitwa interview kesho kutwa, unajua eh? Lakini bahati mbaya sana anapigia watu simu ambao hawana msaada kwake. Unajua eh? Unapiga simu nyingi, lakini zile simu unazopiga hazina msaada kwako. Kwa sababu utapigia ndugu, kama unajua kuitwa interview pia ni kipengele.
Ni kipengele, yeah.
Yeah, kwa mtu akiitwa anafurahi, anasikia vizuri, anaona kama ni hatua kubwa sana kabla hajafikia ile ndoto yake ya kupata ile kazi. Kwa hiyo atapiga simu nyingi. Lakini zile simu zile, mimi kwa ushauri wangu, ni bora upigie the relevant people au usizipige kabisa. Ingia mtandaoni, jiandae. Na kujiandaa kwake, yani sio kusoma tu maswali. Kuna kwa sababu ukiingia saizi Google, ukigoogle maswali ya kazi ya labda sales, yatakuja na majibu yake. Utayasoma leo, kesho, kesho kutwa. Ukiwa kwenye interview pale kwenye benchi unasubiri kuingia, utaendelea kusoma. Ila that is not enough. Yani ili ubuild confidence yako lazima upractice. Yani ukiacha kusoma, maandalizi mazuri ni kufanya. Na unafanyaje? Unaweza ukamuita rafiki yako huyo leo, mpigie simu, yani pigia simu watu ambao ni relevant. Kwa bwana, mimi na interview. Eh?
Washikaji zako si mnao wengi tu, na interview kesho kutwa, naomba uje tufanye mazoezi, au mimi nitakupigia simu tufanye hata online call. Kama kuna watu wengine wanaambiwa kama interview ni online, hata hajui kutumia Zoom, hajawahi. Alafu ndio hiyo siku anaanza kuhangaika, "Ah, I can't hear you, we can't hear you, I can't see you." Unajua hizo eh? Unamfrustrate hata yule interviewer, anaona "Ah, huyu sasa kama interview tu online hawezi, atatoboa kweli kwenye kazi zetu za digital?"
Atachosha.
Kwa hiyo wanakupiga chini tena, unakuwa umejipoteza mwenyewe. Kwa maandalizi zaidi mazuri ni kujiandaa kwa kupractice yale maswali uliyoyaona, umeyagoogle na majibu yake. Fanya kama unajiuliza afu jibu. Na kama una confidence zaidi unaitaka, nenda kwenye kioo, angalia hata uso wako, sura yako inaonekanaje wakati unajibu yale maswali, au jirekodi, weka simu yako, record yourself, alafu baadaye kaa chini, angalia. Ningekuwa mimi ndo naajiri, would I hire this person?
Ningejipa kazi.
Would I hire this person? Alafu kwa sababu you have time, unajua upigiwi simu kwamba njoo interview saa hizi, unapewa muda.
Definitely.
Ule muda kazi yake ni nini? Ndio hiyo, kujiandaa.
Kujiandaa
Kwa maandalizi ya leo ni tofauti na ya zamani, kwa sababu saizi competition ni kubwa, eh?
sana.
Watu wanaoitaka ile kazi ni kama wote, yani wote unaowajua wewe, uliosoma nao, waliomaliza nyuma yako, ulioacha chuo, wote wako mtaani wanasubiri ile kazi ile, na wote wameiomba. Sasa jitengeneze tofauti.
Mi nahisi hapo umewafungua watu wengi sana. Najua watu wengi kwa sababu labda sio kwa sababu anakuta labda hajaitwa kwenye interviews nyingi. Kwa hiyo kitokea sehemu kaitwa interview anaona kama ndio tayari kashapata. Kumbe like ni mlima ambao ni mkubwa kuliko hata ile ya kusubmit your CV.
Kabisa.
Kwa mtu akuta sawa, ah, nimepata furahi, sielewa.
Nishaitwa yani.
Kumbe ni sehemu ambayo inabidi ujiandae kuliko hata kujiandaa kuandika ile CV yako.
Na hapo hapo kwenye hiyo kipengele cha interview, mtu anatakiwa ajue, yani ile sherehe usifanye huo muda.
Exactly.
Kuna watu wanasherehekea interview, ndio hizo wanapiga simu nyingi sana ku brag, nimeitwa bwana, nimeitwa kampuni fulani. Lakini watu wote walioitwa, kwa sababu hujaitwa peke yako, that is the third thing you should know. Hujaitwa peke yako, hata kama mko watatu au wawili, wote mna nafasi sawa ya kupata ile kazi. Alafu kazi iko hii sasa, kwa nini wakupe wewe?
Huo ndo mlima zaidi.
Ehe, kwa nini upewe wewe asipewe yule mwingine? Kwa sababu kama kaitwa na yeye, maana yake mmewekwa kwenye platform moja. Kwa wanaoitwa hapo ni yule ambaye amejiongeza. Kujiongeza kwako mtapata ile kazi.
Ulikuwa umeajiriwa, sasa hivi umeacha kuajiriwa, umerudi kwenye kujiajiri kama hivyo, watu walikuwa wanakushangaa. Kwenye hiyo transition, changamoto gani ndio ilikuwa kubwa sana
Ya kutoka kwenye ajira na kwa kujiajiri?
ya kujiajiri?
Mimi sijapata changamoto kubwa, if you ask me.
Okay.
Kwa sababu ni mwaka sasa umeisha na miezi kadhaa. Nimeacha kazi mwaka jana mwezi wa 9. Sasa hivi, yeah. Kwa hiyo sijapata kwa sababu nilijiandaa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu kutoka kwenye kuajiriwa kuna mshahara. Of course kuna vitu na miss, eh.
Ile za mwisho wa mwezi.
Yaani mwisho wa mwezi unashangaa tu hela imeingia tu.
Imeingia.
Ingawa mimi ndo of course ndo HR nilikuwa nafanya process za payroll na nini, lakini kuna ile kwamba unashangaa tu akaunti yako imeingiza hela na unaitarajia na kweli inaingia. That's the biggest difference kwamba sasa hivi sina hiyo matarajio tena.
Kuna miezi ni kimya kabisa.
Na ilinichukua muda kidogo.
Inaenda mwezi ukakata.
Hata mitatu ukakata, hamna mtu amekuingizia hela, ila wewe unatakiwa utoe pesa.
Haijaingia kitu.
Sana tu.
Ya, kwa hiyo hapo kipengele ni kagumu kidogo kwamba kuna hela inaingia, ni kuna mzigo unaosubiria, alafu sasa huo mzigo tena hauna uhakika. Unaweza kufanya kazi na mteja, unaisubiri hela, alafu mteja akwambia nitakulipa mwisho wa mwezi. Alafu mwisho wa mwezi hakulipi na mwezi unaofuata pia hakulipi. Na hamna kitu utamfanya, umeona? Inakuwa tu mpole, unaendelea kutafuta projects zingine unafanya. Kwa hiyo hicho ndo kipengele kikubwa, lakini the good thing ni kwamba sikuwa natarajia tu, nilikuwa najua hicho kitu kitatokea kwa sababu tayari biashara si nishaianza, naijua, najua trend zake kwamba sina hela kwamba kila mwezi na hela. Kwa hiyo nilikuwa nimejipanga tu mwenyewe, najua nina vyanzo vyangu 1 2 3 na savings pia kwamba nitaendelea kuishi, nitaendelea ku maintain maisha ya kawaida, ingawa wengi unajua matarajio wengi ni kwamba ukishatoka kazini umejiajiri inabidi upigike kwanza alafu ndo uanze kunyanyuka. Kwa watu wengine ukiambia sina pesa, anakuambia huna pesa, unaendesha gari. Unatoa hela mafuta. Unaendesha gari fulani, unajua anakutajia like tunasubiri tukuone unapanda daladala ndo tutajua huna pesa. Yaani huna hela, lakini mwisho wa siku
Standard zake. Kama hivyo ulivyoniambia, ulianza ulivyotuambia behind the scene kwamba ulianza biashara yako kwa kuwa na website. From my perspective naona digital world Tanzania bado sana. Yaani ni ngumu sana kumshawishi mtu kukuamini kupitia
Digital platforms, anaweza kuona mtapeli na vitu kama hivyo. Changamoto hizo ulikutana nazo ulipokuwa unaanza?
Mimi target yangu ilikuwa ni watu ambao ni corporate wakati naanza biashara. Biashara yangu ya consulting, wateja wangu nilikuwa na target ni corporate ambao wengi they are into the digital world. Kwa hiyo nadhani tunapishanaga na hivyo vitu kwa sababu ya kujua your audience. Yeah, so me I knew my audience. Nilijua sasa mimi nataka nifanye kazi na nani. Kwa hivyo nilitengeneza website nikajua watu wanaotafuta. Kuna kampuni, mtu anakuja kuanzisha kampuni Dar es Salaam au Tanzania, ametoka nje ya nchi, hajui mtu yeyote Tanzania. Kwa ataingia tu online ana search kampuni inayotoa HR services, akikuta kuna website, kuna kila kitu, ameridhika tu na hiyo website, akinipigia simu niko hewani, akituma email najibu. They okay. Kwa hiyo watu wengi ambao hawako online hawezi kukutafuta online. And people who are not digital, hana hata hiyo akili kusema kwamba nitapata kitu online. Anataka atembee ofisi mlangoni agonge, hapa mnatoa huduma fulani jamani, kuna mwanasheria hapa. Umeona? Ndo apate. Kwa hiyo sikupata hizo changamoto kwa sababu watu niliokuwa nafanya nao tunaongea lugha inayofanana.
By then ulivyoanzisha hiyo website yako, kwa hiyo hukufikiria kabisa utumie traditional way kwamba kuitangaza labda kivingine, sio kwamba kuleta tu kwenye website pap afu atakayekuja aje, kama mna mtu atakayekuja sawa tu.
Kwa sababu nilivyoanza nilikuwa nafanya kazi pia, nimeajiriwa. Kwa hiyo I wasn't too free, yani sikuwa na uhuru sana. Kwa hivyo nilikuwa tu naanza mdogo mdogo tu, nimejipa tu muda kwamba ndo naanza. Kwa hiyo the only marketing nilikuwa nafanya labda kwenye Facebook. Kwa Facebook unakuta wengi ni marafiki, enzi hizo wanaiona. Alafu marafiki wengi mimi sina experience kupewa kazi na marafiki. Wale wanakuta au wengine ambao tuko kwenye baadaye zikaja hizi WhatsApp groups, ikaja Instagram, kwa hiyo unaweka huko. Na experience yangu, kuna mtu mmoja nadhani kama atasikia hii interview anaweza akacheka. Alisema kwenye group moja la HR ambao tunajuana sana. Akamenyea ufiki mnamuona kila siku akiamka anatumia matangazo ya kampuni yake. Alafu siku akitoboa mtasema amekuwa Freemason. Kwa hiyo nilianza tu hivyo mdogo mdogo tu. Yaani kulingana na kitu kilichoko available. Kuna Facebook naweka Facebook. Tulivyoanza WhatsApp groups naweka kwenye groups, naweka kwenye sasa hivi kuna status. Yeah, hivyo tu. Kwa hiyo najikuta napata growth ambayo kama natural. Yeah, kama organic.
Ningependa kujua, saa jua kuna watu wengine wanasoma afu akilini mwao, which is something na encourage sana, kwamba akilini mwao anafikiria kujiajiri, sio? Ningependa kujua kuna umuhimu gani hata kama mtu anataka kujiajiri ila aweke hata kwenye plan yake, aweke hata miaka miwili mitatu ya kuajiriwa, kuna umuhimu gani wa hiyo kitu?
Mimi kwangu ukiniuliza nitasema ni muhimu sana. Lakini inategemea unataka kujiajiri kwenye kitu gani. Kila kitu kina uzoefu. Hata mtu anayeuza duka Kariakoo, kuna namna ukiingia, kwa mfano nikitoka leo nitaenda Kariakoo, naweza nisitoboe hata kama nitachukua the most expensive mlango huko. Kuna vitu sijui. Umeona? Kwa hiyo ukijifunza kwa watu ambao wameshajua, unajua zaidi. Kwa mfano kama unataka kufanya biashara za kitaalamu kama labda ni mhasibu au ni mwanasheria au ni HR kama mimi, kuna watu ambao tayari wamesha set up biashara zao zinafanya. Kwa hiyo kuna systems ambazo chuoni hautafundishwa na hutakaa uzijue kama hujaingia kwenye the real world. Kwa ukiset biashara yako wewe kama wewe umetoka tu chuo ukachukua madesa yako ya chuo ukaingia nayo sokoni. Yaani kuna tu vitu utakosa. Lakini ukiingia kwenye ajira utaona kwamba yani kuna touches utazitengeneza ambazo ukirudisha kwenye biashara yako mwenyewe unapata ile smooth landing.
Yeah, kwa mtu ambaye atasikia story yako na atajua story yako ataona kama vile like you have achieved a lot in your life. Sio, umeelewa?
Maybe not.
Maybe not, yeah. Kwa hiyo nimeweza kukuuliza kwamba naomba nitajie 5 things ambazo zipo kwenye bucket list yako kwa sasa hivi.
Not yet. That I want to do au ambavyo nimeshafanya?
That you want to do.
Okay. Okay. Kwenye career au kwenye biashara au kwenye maisha tu kwa ujumla?
Kwenye maisha na yani kwenye kila kitu, everything included.
Including Okay. Yeah, so cha kwanza ambacho hakijawahi kutoka ni kutoa elimu. Mimi nimetoka kwenye familia ya walimu. Niliwaambia, eh? Yeah, so to share what I know. Nimejikuta najua vitu vingi sana, especially kwenye soko la, kwenye ajira, kwenye HR, kwenye kazi.
Kwa hiyo kutoa elimu. Kwa hiyo natafuta namna yoyote ambayo I can reach many people, more people, kuwapa elimu. Nimeshafanya sessions za chuo, vyuoni, unaita watu for free, lakini wanakuja watu 7. Eh? Na hujalipwa. Nimeshajitolea kufanya online.
Oh, wow.
Yeah, nimeshafanya zile na natengeneza link ya meeting online, naweka kwenye WhatsApp ile free kwamba you can book a meeting with me for 30 minutes kama una interview unajiandaa, nikupe moyo, nikupe guidance. Kila Jumamosi I have 2 hours naweka na yeah, kuna watu wana book alafu watokei siku ya meeting.
That's exactly what happened.
Yeah.
Yangu kweli ilitokea hicho kitu.
Okay, so you have experience as well. So kwa hiyo unaona kabisa mtu ana shida na hicho kitu unachompa, alafu unampa bure, alafu hataki, hatokei, alafu unaanza kushangaa sasa huyo mtu nini.
Hatokei.
Lakini nadhani watu pia hawapendi vitu vya bure.
Nataka kuongelea like hivyo vitu kwamba kitu kikiweka bure mtu akithamini mpaka atoe hela yake.
Hathamini. Eh,
Actually,
Ndio naona
na kwa hiyo unamwekea hela. Kwa hata ukiweka hela mtu, mbona hela kubwa sana, watu wanatafuta kazi mnataka kuwa charge. Sasa unauza, sasa mnatakaje? Bure hamtaki. Tukiweka hela mnasema tunawaonea kwa sababu hamna kazi. Yeah, so that number one, kutoa elimu kwa namna yoyote na kama hivi pia. So I enjoy that na nadhani nitaendelea kufanya hivyo. Lakini kitu kingine kwenye bucket list yangu, nataka mi napenda kusafiri. Nataka nitembee dunia. I think that's one of the things ambayo nilikuwa nasema kwamba nataka niwe huru.
Na umesema kwamba unapenda kuishi maisha.
Napenda kuishi maisha. Ah, hapana. So nataka nitembee. I want to travel the world.
That's nice.
Na kusafiri lazima nipate pesa. Kwa bado nazitafuta, nikipata hela nitakuwa tu nasafiri. Yeah, kitu kingine kwa sababu mimi kwenye experience ambayo kimetoka kwenye experience yangu ya HR na education inaendana na hiyo kutoa elimu. Nimeanzisha shule. Yeah, so I want to impact the education system ya Tanzania. Natamani sana kutoa mchango hata kama ni kidogo sana kwenye elimu ya nchi yangu ya Tanzania.
Mchango wako kwenye system ya elimu ya Tanzania.
Na hiyo unajua hiyo ilikuja, nadhani sio ambayo tutaongelea siku nyingine, ilikuja baada ya kuingia sana kwenye masuala ya HR na kuajiri.
Ndio.
Vijana wanakuja na degree nzuri, GPA perfect.
Ila ana vitu extra.
Lakini sio tu extra, yani hata hiyo degree yake ukimuuliza vitu ya hiyo hiyo degree yake bado unakuta hamuelewani, mpaka unajiuliza kwani wewe ulisoma kweli au umekuja na cheti cha mtu? Kwa hiyo nikagundua kama kuna namna elimu yetu au mfumo wetu wa elimu unatufelishia vijana. So kwenye bucket list yangu nina hiyo kwamba I need to impact the education system, na nimeanza kwa kufungua nursery school, yeah, lakini nataka nifungue primary school, lakini baada ya primary nitafungua chuo college ambayo itakuwa inatoa skills nyingi nyingi mpaka na talents. Yani tutakuwa tunaacha talents, tunaweka watu wajifunze vitu vya kufanya kwa mikono ya vocational training.
Vocational training.
That's my focus right now. Yeah, kingine, what else? Yeah, family is my thing ambayo bado nitaendelea nao, watoto wangu wanakuwa, lakini nataka niendelee kuwa mzazi bora na vitu ambavyo naona vijana wengi wakikosa mtaani, especially kwenye career, I wish my kids wasikose. Kwa hiyo naendelea kuwapa mafunzo tukiwa nyumbani. Umeniuliza vitano ya mwisho.
Bado ya mwisho.
Ah, sijui ni nini. Yeah, lakini cha tano, mimi cha mwisho is mimi mwenyewe self love. I'm learning a lot about loving myself.
Loving it. Okay.
Yeah, ni kitu ambacho nadhani mimi personally nimekutana nacho ninavyokuwa. Zamani nilikuwa mimi workaholic. Yaani nafanya tu kazi. Mtu akiniambia anapumzika, mbona unapumzika nini yani? Seriously? Unapumzikaje wakati kazi za kufanya bado ziko nyingi? Yani unajua, lakini ninavyoendelea ku age naanza kujifunza ku slow down kidogo. Yeah, kwamba maisha sio kufanya kazi tu.
Yes.
Lakini hiyo utaipata baada ya kuwa umeshafanya kazi na umeshapata, kwa sababu unaweza uka age miaka ikaongezeka, lakini usipate hiyo realization.
Yeah.
Ukaendelea kufanya kazi kama mtumwa tu mpaka unazeeka. Yeah.
Yeah, wapo watu namna hiyo.
Yeah.
Wanaogopa hata kujiajiri, wana nitakosa hizi hela za mwezi mwezi.
Yeah. Tena sio kwa ajili. Kuna watu wanaogopa hata kuretire. Yaani muda wake wa kuretire umefika 60 years.
Anadanganya.
Siku unampa barua kwamba sasa tunakupa notice, kwa sababu tunawapaga notice, eh. Mnakuwa maadui. Like, mimi nitaendaje nyumbani?
Taishije?
Taishije? Kwa sababu hajajiwekea yeye mwenyewe, hana maisha. Yaani maisha yake yote ni kazi na mshahara.
Mshahara.
So mimi kingine ni hicho, kujifunza kuhusu self love na kuwafundisha watu wengine pia.
Umeongelea kwamba unatamani kuweka mchango wako kwenye educational system ya Tanzania. Kwa uliona kwenye journey yako ya HR. Ningependa kujua ni kipi ungependa ukipewa nafasi kubadilisha kwenye system yetu ya education Tanzania, ungekibadilisha?
Cha kwanza kikubwa ni kuwapa watoto tangu wakiwa wadogo nafasi ya kufanya vitu. Yaani wajifunze kwa kufanya, sio kujifunza tu kwenye makaratasi, kwa kuclaim, wanasoma tu, wanasoma.
Kwa kuclaimishwa.
Wazazi wanataka watoto wapate A's. Sasa hivi shule nyingi ni biashara, especially za private, mpaka za serikali zingine.
Ndio.
Yaani target, unakuta target ya shule ni watoto wapate A. Tupate A ngapi, division 1 ngapi, you know? Mimi natamani sana watoto wapate hizo A's ndio, lakini wao wanajua kufanya vitu. Vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mtoto. Mimi naambia hata watoto wangu nyumbani, unaweza ukapata siku maisha yamekupiga, umepata shilingi 3,000, 3,000. Ile 3,000 unaweza ukanunua vitu, unga nusu kilo, robo kilo, ukanunua na dagaa. Ila hujui hata kupika. Unajua, hata kama wewe ni wa kiume, hujui kupika. Kwa hiyo utakuwa na option limited kwamba ile 3,000 nilopata baadaye nikanunue vitu nipike ugali, naweza nikala hata mchana na jioni, itabidi uende kwa mama lishe ukatoe 3,000. Mlo mmoja na hautashiba. Kwa hiyo mimi I wish watoto wakiwa tangu wadogo tuwape tu nafasi ya kufanya vitu. Kama mzazi ana biashara, mtoto wake pia ijue, aingie kwenye hiyo biashara aone. Watoto wakija likizo wafanye kazi, wafanye hata bustani, eh? Ulikuwa huna pesa, umepigwa na maisha, lakini you can chuma mchicha nyumbani kwako ukapika, ukanunua tu chumvi na mkaa, you know? Kwa sababu maisha yatabiriki. Yeah, kwa hiyo kwenye education system ya Tanzania natamani watu wafanye vitendo zaidi kuliko kufanya tu kwa kukariri.
So if you ask me, hapo kwa nigusie pia. Nasema hiki hapa sina kama kipo kwenye educational system ya kwamba serikali ni kipo mashuleni kwamba tusiwagrade watoto kwa position kwamba sijui huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu.
Wa pili.
Rather, yani tuweke tu kwamba bana huyu kapata ngapi ngapi ngapi, labda kapata grade ngapi hivyo, kwa sababu kusema kwamba tunaweka kwenye position unakuta mtu anasoma ili kumkamia mpite yule mwenzake, unakuta hasomi ili kupata knowledge, anaweza hata ka claim bana, hapa nataka nipate ngapi, sio? Unaelewa kwamba mnakuta makamiana, mtoto anakuwa depressed asipokuwa labda akiza na mtu fulani, sio?
Wa kwanza, yeah.
Wakati kitu alichokipata ni knowledge tosha, ila sababu tu hajawa wa kwanza anakuwa depressed. Yani sio, unaelewa hii zile kwamba ya na rahisi hata wewe kama shule ukiintroduce hiyo itakuja kuwa nzuri hata kwa watoto.
Na nimeshakuelewa. Na ambacho nashukuru kwenye hiyo swali lako, hata serikali imeshaona hicho kitu.
Yeah. Oh yeah.
Kuanzia mwaka, nadhani mwaka jana, walikataa kabisa hamna mambo ya kuweka shule fulani ndo ya kwanza, shule fulani ya pili, kwa sababu that was a business ambayo imeleta uharibifu kwenye system yetu ya elimu.
Sana. Sana.
Kwa hizi shule za private na za serikali wanapambana nani awe kwenye top 10.
Yeah.
Private wanajibrand waingie top 10 ili wapate wanafunzi zaidi. Na wanachagua kwamba wewe you are not fit for this school.
Yeah.
Kwa sababu utatukwamisha kuingia top 10 next year.
Na unakuta anafanya juu chini ili shule anaweza akaiba hata mitihani hapo.
Yeah, anything. I don't know kuiba kama wanafika huko, lakini they can do anything.
Yeah.
Kuingia kwa top 10.
Top 10, yeah.
Akiingia top 10, wazazi pia tuna hilo tatizo, tunaangalia kwamba mtoto kamaliza darasa 7 atakuwa aende sekondari.
Shule ambayo iko top 10.
Utaingia tu utatafuta top 10 shule na unapambana. Kwa hiyo unakuta siku ya interview kwanza wanatengeneza hela nyingi sana kwenye interviews. Wanakuambia kila Jumamosi kuna interview.
Sana.
Interview shilingi 30,000.
Fomu 30,000 kwa
Ukifeli Jumamosi hii unaweza ukalipia ukaja Jumamosi ijayo. Unaweza kufanya Jumamosi 6 na mtoto anafeligi, unaenda tena, unaenda tena. You know? Kwa hiyo serikali mimi nimeshukuru sana walivyotoa hicho kitu. Lakini the other thing as you said ni inamuumiza sana mtoto ukimwambia kwamba wewe ni wa mwisho.
Na pengine kapata A.
Kwa sababu wote wamepata A, lakini ile A kuna A plus, kuna A ya 99, kuna A ya 100, kuna A ya 82, alafu yule mwenye 82 ni wa mwisho. Kwa hiyo atajiona mnyonge, like anayo.
Mnyonge, exactly. Wakati knowledge ameipata.
Yeah, kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli ni ya kizamani.
Yeah, for sure.
Inabidi tuyaache na yanawadamage sana watoto hata kwenye confidence zao. Na ile pia mtoto anakuja nyumbani anasema mimi nimekuwa wa 9, rafiki yangu amekuwa wa kwanza. So, ana A.
Ukiangalia amepata A nzuri tu.
Na sasa hivi baada ya serikali kupiga marufuku, mimi kwa sababu niko kwenye system ya elimu naona wamebadilisha pia ka system kingine. Wanaendelea kuwatocha watoto mashule wanaweka kwenye zile, nadhani haikuwa tangu zamani. Unasikia wanasema wewe la 7A, la 7B, you know that eh?
Hizo.
Kwamba kuna A wenye la 7A wako wana cream, the smartest.
Kama upambane ufike la saba, ufike A. Smart.
B wale wa kawaida. C ndo wale ambao ukifanya mchezo Mzazi ataitwa, ataambia, "Bwana, hamisha huyo mtoto wako."
Sema, ambacho kitu it doesn't make sense.
It doesn't. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naongelea hicho kipengele kwamba kuna watoto wanakuwa tortured. Na ile torture mtoto anaanza nayo akiwa mdogo. Siku hizi competition mpaka huku kindergarten. Katoto kadogo kanaambiwa kana miaka 3 kanatakiwa kajue kusoma. Sasa wewe mtoto mdogo miaka 3, ukimuuliza mzazi, mimi wazazi akija nawapa elimu, naambia mtoto wako akijua kusoma akiwa na miaka 3 au miaka 5, what is the difference? Kwa mfano mimi dada nilijua kusoma nikiwa na miaka 7. Tuseme hivyo. Alafu wewe ulijua kusoma ukiwa na miaka 3. Sasa hivi tuko wapi? Ndio wanauliza hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Au kuna wale ambao wanakrimishwa table kuanzia miaka 4 sijui 3. Anapiga table 2, table 3, table
Zinamuumiza kwa sababu kichwa chake, ubongo wake bado hauko tayari kupokea mambo mazito.
Mwache mtoto aishi, eh. Mwache mtoto aishi.
Mwache aishi.
Mwache mtoto aishi, eh.
Aishi utoto. Umeelewa, eh? Kwa hiyo kuna wazazi anakuja na pressure, mimi nataka mtoto wangu akifika ameshajua kusoma, amejua kuandika. Alafu aende wapi? Eh? Aende wapi? Kwa sababu maisha kusoma atajua tu. As long as anakuja shule, atajua tu whether alichelewa kujua au aliwahi, lakini atajua kusoma.
Atajua tu, yeah.
Mwisho wa siku akishajua kusoma ndo mambo mengine yanaanza kuflow. Kwa sababu huko elementary school watoto wanatakiwa tu wajue wacheze, wajue mazingira, wajue mwili wao. Ila wazazi bwana wanatoa pressure sana. Yeah, na nilitaka kuongea pia issue ya au Tanzania One. Kwa mfano mtoto anamaliza la saba, anaambiwa wewe ndo the smartest kid in the whole year.
In the country.
Tanzania nzima. Huyo mtoto atatembeza media hii, media hii na hii. Yeah, Tanzania One. Then what? Akitoka pale anaishi maisha ya pressure sana.
Sana sana.
Akienda form 1 walimu wake wana mark. Ah, wewe ndo TO. Kwa hiyo anataka aendelee kuishi yale maisha ya Tanzania One akiwa sekondari. Lakini kumbe bwana kuna watoto ambao siku ya mtihani hawakuamka tu vizuri. Ila they are smarter than that kid ambaye mmeshamwambia ndo Tanzania One. Kwa hiyo darasani watamkimbiza, ataanza kujiona, ah, kwani imekuwaje? Wazazi wasioamini vitu vizuri wasema ameshalogwa mtoto wetu. Watu washamwona hivyo wamemloga. Kwa ataishi maisha magumu tangu hapo, ataenda sekondari, atakawa tena awe Tanzania One, akikosana na yeye Tanzania One anakuwa frustrated. Akiwa form 4 na mwingine ataibuka Tanzania One mwingine na yeye atakuwa blinded. Ataenda high school anataka aende kuwa Tanzania One, haiwezekani, anakuwa where are they? Mimi sijuagi wako wapi, lakini labda atokee mtu aniambie, yeah, mimi ndo Tanzania and here I am. Aniulize hapa ni wapi?
Hapa, kwani hapa ni wapi?
Yeah.
All right, that's all for today. Tumesikia so inspiring journey ya Vicky hapa. I hope tutampata kwenye episodes nyingi zifuatazo. Bye.
Career Talks na Washikaji.